Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wako wa Soka TV, matumaini yangu kwa salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana basi kando mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, tafadhali chukua time hii hapa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuweza kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito bwana ambayo imeweza kujiri for this time na ina trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la usajili ambao limezidi kuendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hii usajili bwana, tunaweza kusema ni bonge moja la usajili ambao Simba Sport Club wameweza kujichanganya, waliweza kutangaza kutaka kumtangaza mchezaji huyo, lakini mwisho wa siku bwana mchezaji huyo tumeweza kumuona anaibukia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Si mchezaji mwingine bwana, ni Aziz Ki, mchezaji ambaye mpaka sasa ninavyozungumza tayari ameshaweza kutangazwa rasmi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hizi taarifa bwana zimeweza kuwashtua watu wengi sana kutokana bwana na hapo mwanzo, hapo awali ziliweza kuonesha mchezaji huyo ameweza kusaini katika klabu ya Simba Sport Club. Kumbe mambo alikuwa ndivyo sivyo, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye ameweza kusaini katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans asilimia 99. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans waliweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyo ameweza kusaini katika klabu yao licha ya Simba kutangaza kwamba mchezaji huyo yupo mbioni kutangaza katika klabu ya Simba. Sasa Dar es Salaam Young Africans walichoweza kukifanya, walikuwa wametulizia kwanza, wakitulizia ili waweze kuona Simba anafanya kitu gani. Kumbe muda huo wakiwa wanajua wanasaini na tayari wamesha kuinasa saini ya mchezaji huyo Aziz Ki. Sasa moja kwa moja bwana, haya mambo yamezidi kuendelea katika mitandao ya kijamii na leo hii amekuwa ni gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, na tunafahamu kabisa usajili wa klabu ya Simba Sport Club na yenyewe umekuwa ni usajili mkubwa, wakijiandaa bwana kufanya marekebisho ya kikosi chao ambacho msimu huu kimeweza kufanya vibaya katika michuano yake yote ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa pamoja na michuano ya ligi za ndani. Sasa hii imeweza kuifanya klabu ya Simba Sport Club kuweza kupania kufanya usajili wa nguvu ili basi hatimaye kuweza kufanya maboresho ya kikosi chao ambacho bwana kitaenda kushiriki tena katika mashindano ya kimataifa msimu unaokuja. Sasa kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea, Simba Sport Club itabidi wajilaumu kama walikuwa na chance ya kutaka kumsajili mchezaji huyo, hatimaye wakashindwa na wakapelea. Sasa raundi hii mchezaji huyo rasmi ameshaweza kutambulishwa katika klabu ya Simba ya Dar es Salaam Young Africans, huku bwana mashangwe yakitawala kunako upande wa Jangwani, ambapo bwana huzuni ilishaanza kutawala kutokana na mchezaji huyo kusadikika kwamba ameweza kunyang'anywa na kusaini katika klabu ya Simba. Sasa mambo yanazidi kuwa moto kwelikweli, ambapo bwana kibao hicho kimeweza kuwageukia klabu ya Simba Sport Club, na mashabiki wa Yanga leo hii wamekuwa na furaha kwelikweli, na mpaka sasa tunavyozungumza mchezaji huyu toka ameweza kutambulishwa, wameweza kuandaa bonge moja la sherehe na kuweza kutaka mashabiki mchezaji huyo bwana aweze kufanyiwa sherehe hapo katika tawi kubwa la Dar es Salaam Young Africans hapo katika makao makuu, nazungumzia Jangwani, ili basi mapenzi ya mashabiki waweze kumuoneshea live mchezaji huyo na kuweza kumpokea live. Sasa hii bwana itakuwa ni too much kweli kweli kwa jambo hili ambalo itakuwa likiendelea na itakuwa viral sana. Pia kitu kingine ambacho ufahamu bwana, wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wenyewe wameweza kumpokea kwa shangwe kweli kweli mchezaji huyo baada ya kuweza kutangazwa rasmi kuungana na klabu hiyo. Especially ni mchezaji Mayele ambaye bwana ni forward ambaye anatikisa nyavu kweli kweli na aliweza kuzisumbua baadhi ya beki pamoja na makipa katika msimu ulioweza kupita, ambao bwana aliweza kuteleza kidogo aweze kuondoka na kiatu cha dhahabu, yani kiatu cha mfungaji bora, lakini mambo akawa ndivyo sivyo, kiatu hicho kikaenda kwa Mpole. Sasa Mayele pamoja na Mpole wameweza kumpokea kwa mikono miwili Aziz Ki na kuweza kuungana katika kikosi hicho bwana, waweze kutengeneza combination kali. Sasa ukiangalia wachezaji hao watatu ni wachezaji wote wenye speed. Ukimwangalia Mpole kiasi ambacho bwana alikuwa anacheza katika timu yake na kuweza kuibuka mshindi na kidedea wa mfungaji bora. Sasa unaweza kuona umahiri ambao anautumia pamoja na Mayele. Sasa na Aziz Ki wakienda kuunganishwa, unaweza kuona ni jambo gani litaenda kutokea ama balaa gani litatokea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kitu ambacho kinaonekana hapo, safu ya ushambuliaji itakuwa ni safu ya kuogopeka sana katika msimu unaofuata, ukiachana na msimu uliopita Yanga ikiwa na Mayele peke yake, lakini ilikuwa inatikisa. Sasa raundi hii wameweza kusogezewa na Mpole pamoja na Aziz Ki. Unaweza kuliona hili balaa linakuwa ni balaa moto kweli kweli, ni balaa la kuotea mbali. Sasa mabeki Waweze kujipanga kuweza kustahimili mkiki mkiki wa wachezaji hawa hatari, wanaweza kutumia nguvu pamoja na spidi pamoja na akili nyingi sana katika kushambulia wanapolikaribia lango la wapinzani. Pia klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanajiandaa bwana kuweza kutambulisha mchezaji mwingine. Mchezaji huyo bwana ambao ameweza kusema ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sasa hivi hayupo nchini humu. Sasa wamekaribia kumleta mchezaji huyo. Sasa hizi taarifa zinathibitisha kwamba moja kwa moja ni mchezaji ambaye ameweza kuipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Naweza kusema kwamba ni Simon Msuva ambaye mpaka sasa tunavyozungumza kesi yake imeweza kuisha kunako timu yake alipokuwa bwana anashikiliwa na kesi ya kulazimisha kuvunja mkataba. Sasa kesi hiyo imeweza kumalizika. Sasa moja kwa moja nazilisha mchezaji huyo ndiyo mchezaji ambaye anasubiriwa kutangazwa tena katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kwa usajili huu, endapo Yanga wakifanikisha kuweza kumshusha Msuva, itakuwa ni timu ambayo imeweza kusheheni wachezaji wakali kwelikweli. Pia ni timu ambayo itaogopeka katika ligi kuu Tanzania bara. Sidhani kama kutakuwa na timu ambayo itakutana na Dar es Salaam Young Africans mbele, alafu ikaza ikapona mbele ya Mayele, Mpole, Aziz Ki na Simon Msuva. Itakuwa ni timu tishio kwelikweli, alafu nyuma yao bwana akiwemo Kibangala pamoja na Aucho, huku namkuta mzee wa misifa anazungumzia Bernard Morrison ambaye pia naye amekuwa ni mchezaji hatari kwelikweli, licha kuwa na masiala mengi akiwa uwanjani, lakini kazi yake tunaifahamu bwana, akiwa yupo uwanjani anakuwa yupo serious na amekuwa ni mtu ambaye anatafuta mabao na akipata nafasi anakuwa anaitumia. Sasa hii bwana inakuwa ni advantage kubwa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanapokutana na kila timu yote mbele yao lazima waweze kushinda kutoka kwa ushindi wa kishindo. Sasa ni mtazamo wako, tupia maoni yako sehemu ya section, tuambie mtazamo gani kuhusiana na usajili unaoendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.